Hello wajeko zangu, karibuni sana katika darasa la leo. Darasa la leo na kwenda kuwaelekeza maana ya herufi M kwa upana zaidi, maana watu wengi wamekuwa wakinitafuta na kuniambia, bibi, tunaomba urudie vizuri kutuelekeza baadhi ya mambo kuhusu herufi M. Nikaona sio shida, acha niwaandalie vizuri darasa la kuhusu herufi M. Mungu wetu ni mwema na pia achukuliwe. Mungu ameumba kila kitu na kila kitu kinakuwa na maana kubwa katika maisha. Na kama wewe hautoamini kuhusu hili, basi waulize wale watu ambao wana kitu ambacho kimezungumzwa. Tafuta mtu ambaye anakuwa na herufi M, ama tafuta wale watu ambao tayari wameshashiriki baadhi ya vitu na watu wa herufi M. Na hakikisha tu kama ndo unaanza kutembelea kipindi changu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia una like na una comment na kushare ili uweze kupata vipindi vyangu vilivyo vingi ama vipindi ambavyo vitaweza kukufunza wewe. Usipofanya hivyo, basi utaweza kunipoteza mara moja. Baada tu ya kumaliza kutazama hii video utaweza kunipoteza. Je, ulishawahi kusikia habari za kuhusu herufi M? Kila alama unayoiona katika kiganja cha mkono cha mwanadamu basi kinakuwa na maana fulani ama kinakuwa na ishara fulani. Watu wengi wa zamani walikuwa wakiweza kutazama tu kiganja cha mkono cha mtu na kuweza kutabiri yale ambayo yanaweza kutokea. Ndiyo, inaweza ikawa sio 99%, lakini kukawa na asilimia walau moja ambayo inaweza kutabiri maisha ya mtu. 1% tu pia inaweza ikabadilisha maisha yako. Sasa kama wewe una herufi M, kitu cha kwanza itatakiwa uwe na tahadhari kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu watu wengi ambao wanajua maana herufi M wakikukuta wewe wanaweza kukutumia vile ambavyo wanaweza, ni anaweza akakutumia yeye ili aweze kufika katika daraja fulani na kuache wewe ukibaki unahangaika na kupoteza muda wako. Lakini nitazungumzia tena kuhusu huyu mtu ambaye ana herufi M. Mtu mwenye herufi M huwa ana tabia ya kukubaliana sana na watu. Yaani yeye anakuwa ni mtu ambaye yuko huru, lakini mtu ambaye yuko wazi, ni mtu ambaye anaweza kujitoa kwa mtu yoyote yule, ni mtu ambaye anaweza kutoa msaada kwa mtu yoyote yule. Lakini pia mtu ambaye ana herufi M ni mtu ambaye anakuwa ndani yake na utabiri ama anakuwa anaweza kuona maono ya mbali, lakini ni mtu ambaye anaweza kusaidia watu wengi kwenye masuala ya kiroho. Huyu mtu ambaye ana herufi M. Lakini mtu ambaye ana herufi M katika kiganja cha mkono wake, huyu mtu pia ni mtu ambaye ni muhimu sana kama utashirikiana naye katika masuala mbalimbali ya kibiashara ama jambo lolote lile. Akishirikiana na wewe, basi utapata kuwa mtu ambaye na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni tahadhari kubwa. Lakini kama pia wewe una herufi M na kuna mambo ambayo hujayaona ama kuna vitu ambavyo umeshavisikia kuhusu wewe herufi M na havijatokea, pengine inawezekana kuna vikwazo vilivyo katika maisha yako ambavyo vinazuia wewe usiweze kupokea hizo baraka zako ama maono. Hata kama vingezuiwa kiasi gani, lakini bado utaona kuna zile dalili. Na pia ni watu ambao wanakuwa na mvuto sana, ni watu ambao wanakuwa wanapendwa na ni watu ambao wanakubalika sana, lakini ni watu ambao wakifanya jambo lolote lile kupitia mikono yao basi huweza kufanikiwa, na ni watu ambao wanagombaniwa sana katika jamii kwa watu wale ambao wanajua maana ya herufi M katika mikono. Lakini Wakati mwingine huwa inakuwa automatic, anaweza kuwa anajikuta hiyo hali inamjia tu, yani wale watu wanakuja pengine hawajui kuhusu masuala ya herufi M, lakini ni watu tu wanakuwa wanamtaka, yani anakuwa anajiuliza ni kwa nini mimi na, yani watu wengi hawataki kunipoteza. Ama hata anapokuwa na rafiki, mara nyingi marafiki huwa hawataki kumpoteza yeye katika maisha, yani katika maisha yao, kwa sababu wanajua vitu vingi ambavyo watashauriwa kutoka kwa herufi M kwenda kwao, wakivifanya wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa. Na pia nakupa angalizo kwa wewe mtu ambaye leo utasema kwamba mimi natafuta mtu ambaye anakuwa na herufi M niweze kumtumia vile ambavyo mimi nahitaji ili niweze kufanikiwa. Baada ya hapo niachane naye na pia niendelee na maisha yangu. Mara nyingi sana unaweza ukafanya kitu kama hiki, lakini baadaye ukaja kupoteza kila kitu, kwa sababu asili kubwa ya nguvu zake za kuzalisha zinabaki kwake. Kwa hiyo wewe kama utatoka katika maisha yake ama utaondoka katika maisha yake, kumbuka utaondoka wewe kama wewe, hautaondoka na ile herufi ya mkono wake. Kwa hiyo utatoka wewe kwenye maisha yake na yeye ataendelea na maisha yake mengine. Ndio maana wengi wao huwa wanajikuta wakianza kulaumu kwamba kwa nini mimi nikitoka kwa huyu mtu na mambo yangu yanakuwa hayaendi, lakini pindi tu pale ambapo unakuwa na ambatana naye mambo yangu yanakuwa yanaenda. Na wengi wamejikuta kwamba wenza wao ama watu wao wa karibu wanawafanyia vitu vibaya, wanaondoka kwa kejeli, matusi nini, lakini akifika huko anakaa tu muda mchache na kurudi kuanza kulia na kusujudu kwamba naomba unisamehe, sikujua. Sio anarudi kwako kwa sababu anakuwa anajutia kwa vile vitu ambavyo amevifanya, lakini anarudi kwako kwa sababu ya kitu kimoja. Anarudi kwako kwa sababu anajua kabisa kwamba sasa hivi sipati chochote kile ambacho nilikuwa nakipata mwanzo. Kwa hiyo kwa sasa hivi naishi maisha tu ambayo ni maisha hayaeleweki, ili sasa niweze kurudisha vile vitu vyangu ambavyo vilikuwa kama mwanzo, acha nirudi kwa huyu mtu. Kwa hiyo wewe kama unakuwa una miliki hii herufi, inatakiwa uwe makini sana kwa watu ambao unakuwa na, usije ukaishi yale maisha ya kujikunja ama kuhisi una mikosi ama una nini. Hapana, watu wengi wanapenda sana tu kuwatumia, na mwingine anaweza akakutumia bila kujua, lakini kuna mwingine anaweza akawa anakutumia makusudi, yani anakutumia kabisa makusudi kwamba huyu mtu mimi nikiwa naye napata 1 2 3, ama huyu mtu mimi nikiwa hivi inakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta anakuwa anafanya vitu kwa makusudi na unakuwa uelewi kwa nini haya mambo yanakuwa yakijirudia mara kwa mara. Na pia kitu kingine usichokijua kutoka kwa huyu mtu ambaye ana herufi M ni mtu ambaye anakuwa ni mvumilivu sana. Kwa hiyo hata kama kuna jambo lolote ambalo mnapitia, kama wewe sio mvumilivu, basi yeye ni mtu mmoja ambaye anakuwa na ile hali ya uvumilivu. Haijalishi anapitia wakati gani, ama haijalishi kuna kitu gani ambacho kinamsonga katika maisha yake, yeye anachoamini ni kuvumilia, lakini na kuamini kwamba wakati mwingine ataweza kupata kitu. Kwa hiyo sio watu ambao ni wa kukata tamaa tu kirahisi. Kwa hiyo unaweza uka comment hapo kama pia ni wewe muhusika wa hii herufi, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapitia. Lakini kuna historia nyingi za watu wa zamani, unaambiwa kwamba asilimia kubwa ya wote ambao walikuwa ni manabii walikuwa na hii alama katika mikono yao. Kwa hiyo ni watu muhimu sana katika jamii na ni watu ambao wanaheshimika sana katika jamii, na inatakiwa uwe makini na unapokuwa nayo. Si vema basi kuwa kila mtu unakuwa unamtangazia kwamba mimi na herufi hii, kwa hiyo iko hivi na hivi na hivi. Hapana. Unaweza ukafanya hivyo ukakutana na mtu ambaye sio mzuri ama mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako, akaweza kufanya kitu kile ambacho yeye anakitaka katika maisha yake, wewe ukabaki ni mtu ambaye ni wa kuzubaa tu, yani hujui kwamba jua linazama mashariki ama linazama magharibi ama ni kaskazini ama kusini. Yani wewe Unakuwepo tu ile mradi umelala umeamka kumekucha, kuja kushtuka inakuwa muda umeshaenda na maisha yameshasogea. Kwa hiyo unakuwa huwezi kujua utafanya nini. Kitu kingine ambacho ni cha kuzingatia sana, inatakiwa uwe mtu wa kupenda kufanya kazi, kwa sababu utakapokuwa unafanya kazi sana, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinatokea sana katika maisha yako, utakuwa na mafanikio makubwa. Sisemi kwamba ufanye kazi bila kupumzika, hapana. Jitahidi kufanya sana kazi, hasa zile zinazo tumia mikono yako wewe mwenyewe. Yani shika kitu chako mwenyewe, kama biashara yako mwenyewe, iandae mwenyewe, panga mwenyewe, fanya vitu vyako wewe mwenyewe. Kama unataka mabadiliko makubwa sana, isimamie wewe mwenyewe. Kama unataka mafanikio, kitu chochote unachokifanya hakikisha unafanya kwa kutumia mikono yako, utaona mabadiliko makubwa ama utaona faida kubwa sana. Kama ulikuwa na hiyo herufi na ulikuwa hujui na unaogopa kufanya biashara yoyote ile, basi uko wazi na uko huru, unaweza ukafanya biashara yoyote kwa sababu una nguvu kubwa ya kukubalika katika jamii, lakini una nguvu kubwa ya kufanya kitu chochote katika maisha yako na ufanikiwe. Lakini kwa wale ambao wanatafuta wenza, basi huyu ni mwenza ambaye atakuwa ni mzuri kwa mtu yoyote yule. Yani ni mwenza ambaye anaweza akamfaa mtu yoyote yule. Natoa angalizo lingine, pindi unapokuwa na huyu mtu hakikisha haumkwazi kwa makusudi. Kukwaza ni kitu cha kawaida, kinaweza kutokea. Unaweza ukaona umefanya kitu cha kawaida lakini mwenzako akakwazika. Lakini yale mauzi ya makusudi, unapokuwa unamfanyia mtu huyu mauzi ya makusudi, basi inaweza kupelekea wewe usiweze kufanikisha vitu vyako. Ni watu ambao wakikasirika hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda sawa katika maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa kuwa nao makini sana hawa watu. Unapokuwa nao karibu, basi ujue namna ya kuishi nao, lakini namna ya kuwanyenyekea, namna ya kuomba msaada ama wazo lolote lile, kushirikiana nao ili uweze kupiga hatua kutoka hatua moja ama kwenda hatua nyingine. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Basi nakukaribisha sana kwa wewe mgeni, hakikisha tu hauondoki hapa bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa wenzako pia ambao wanatamani kujifunza madarasa kama haya.